Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru, unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Sostenes 55, lakini nyuma ya kamera yuko Yusuf. Nazungumza kutoka hapa Chamazi Complex ambapo tulikuja kushuhudia mchezo wa ligi kuu kati ya Young Africans dhidi ya Tabora United, mchezo ambao umetamatika kwa Young Africans kupoteza kwa goli 3-1. Hii ni mara ya pili mfululizo kwa Young Africans anapoteza baada ya mchezo wa Azam FC. Mashabiki wa Young Africans, God Yanga, lakini pia Frank, tumekuta hapa wakiwa sasa hivi kidogo wamejitahidi, walikuwa wamelala chini kabisa, lakini sasa hivi angalau wamesimama. Nataka tuzungumze nao watuambie timu yao shida wanaiona wapi. Bwana Godi,
Ambie ndugu.
pole sana.
Asante.
Frank, mbona unalala?
Nimelala, timu zimelala bwana mechi ya leo. Kwa hiyo na mimi napumzika kidogo.
Bwana Godi, shida iko wapi?
Mimi hata sioni, naona mpira tu.
Eh?
Mpira si una miujiza?
Hii ni miujiza.
Yeah, yani ni sehemu ya miujiza ya mpira. Yanga anapoteza na goli 3-1 na Tabora. Hii miujiza rafiki yangu. Japo sawa tu backline yetu yote haipo. Namba 2 injury ya Okwasi. Namba 3 Shadrack Boka injury. 4 na 5 Dickson Job Ibrahim Bacca injury. Lakini yote katika yote, yani kwamba ni maajabu tu ya mpira yani mwanangu.
3.
3. Ukiingia kwenye mfumo wa mtu mwanangu, sio 3 tu.
Kumbe watu mpira wanapiga eh?
Ukiingia kwenye mfumo wa mtu watu waelewe kwamba hii ni ligi, sisi tunakubali. Mimi nakwambia kila siku mimi nakubali matokeo. Mpira tu.
Ligi imechanganya.
Kwa ukiingia kwenye mfumo wa mtu unakula za kutosha. Wale wanapigaga kelele za sijui GSM sijui nini, wale hawajuagi mpira. Hawajuagi mpira. Sisi tunafungwa mwanangu, tunakubali tumefungwa sawa, uwanja Azam hapa complex leo tunapoteza mechi point 6, ujue tumepoteza, tumepata, yani tupata nini? Hatujapata chochote kwenye point 6 za mechi mbili mfululizo.
Chamazi.
Kwa hiyo sisi tunakubali fresh mpira, tutajipanga. Tutaangalia namna gani tutaongea na viongozi na benchi la ufundi, yani it pain, yani inauma. Unajua sisi Yanga ikishinda ya kwetu, ikitoa draw ya kwetu na ikifungwa ya kwetu.
Baya ubwela umeanza kufanya kazi.
Hatuna pa kuipeleka Yanga. Kwa hiyo yani Yanga ni ya kwetu yani. Kama tumeshatoa, tumefungwa, tumepoteza michezo miwili mfululizo. Siko sawa. Unajua mwanangu, nikwambie kitu. Usiku ukiwa na hasira usiongee. Mimi leo siko vizuri. Labda
Huwezi kuongea.
siko sawa kabisa. Tutaongea lakini sio sasa hivi. Yani sasa hivi mpira yani umeniumiza.
Azizi vipi Godi?
Ni sehemu ya mchezo yani. Ujue siku ikiwa mbaya kazini, watu wataongea kila kitu. Unaweza ukamuona kila mtu mbaya, unaweza ukamuona Gamondi mbaya, unaweza ukamuona beki mbaya, unaweza ukamuona Azizi mbaya, unaweza ukamuona mbaya kila mtu, lakini ndio mpira. Yaani kuna siku unaingia kwenye mfumo unafungwa. Hawa hawa ndio wanatupaga sisi ushindi, wanatugaga furaha. Ndio hawa hawa leo na wao wameumizwa. Sio kwamba kuna mchezaji kaondoka pale kafurahi. Unaona wachezaji wanatuomba msamaha, yani wanatuomba. Lakini yani mazingira ya mpira leo yametugomea. Tumefanya kila kitu uwanjani, kama ni kupiga pasi, kupiga mashuti, kukimbia, kukaba. Wenzetu walikuwa na bahati wakienda goli. Sisi tukianza tunatafuta nafasi, tunatengeneza, tunakosa. Wao wakija goli. Sisi tukienda tukitengeneza nafasi tunakosa. Tumeingia kwenye mfumo wao. Kama ambavyo mwaka mmoja uliopita kuna watu waliingia kwenye mfumo wetu tukawakanyaga, ila sababu hawajui mpira wakaanza kulaumiana, fulani kauza, sijui nani si kwetu hamna alouza bana. Hamna hata mmoja mwanangu. Sio yani sikudanganye. Wachezaji wamecheza kwenye yani kwa jasho na damu. Football imetokea basi.
Nilitaka kufika 5 leo.
Hata zingekuwa 10 tungepokea. Imetokea umeingia kwenye mfumo wa mtu. Ila ndio hivyo tumeshapoteza. Wana Yanga hapa, mimi kitu ambacho nakiona kwetu mashabiki, idadi ya namba ilivyopungua uwanjani, tunakosa morali kwa wachezaji wetu. Unajua mimi natembelea sana ule uwanja wa KMC Complex. Naona motisha, motivation ya wachezaji na mashabiki. Kwa Yanga hicho kitu morali imepungua sana kwa mashabiki. Yaani hilo hata siwezi kuficha.
Timu inafungwa.
Hapana bro, timu imefungwa si mchezo wa pili huu. Tangu mchezo wa Azamu, yani kabla ya hapo washabiki tunakuja tunaangalia mpira, hatuji kushangilia timu yetu. Yani tukikirekebisha na hichi kitu Au labda kama Chamazi mbali, watu wanaona huku mbali, basi tuombe labda tuhamie uwanja ambao utakuwa rafiki kwa mashabiki kusogea. Ikishindikana basi president afanye namna yoyote inawezekana uwanja wetu urudi pale, au sio bwana? Uwanja wetu, uwanja wa Kaunda urudi, iwe ni sehemu rafiki ya kila mtu kufika kwenda kuishangilia timu. Huku inaonekana ni mbali, watu wanaogopa, yani mtu akienda hivi labda mechi kisha anaona umbali, watu yani hapa wanakuwa wachache, motivation imeshuka sana.
Au mwende chama, mwende KMC.
Kunawezekana ule si uwanja wa halmashauri bwana. Tunalipa hela tunaenda tunacheza pale karibu, washabiki watajitokeza kwa wingi. Magari leo yamepungua sana kuja uwanjani. Mwanangu endelea na Frank tu.
Eh? Huyu ya kwake anakuja nayo. Wewe tumalizane tu, huyu ya kwake anakuja nayo. Eh? Godi leo unataka kunikwepa? Eh?
Tatu, yani mwanangu gari yangu sioni hapa. Unajua mpaka gari sioni, sijui nipaki wapi, nje sijui nipaki huku ndani.
Wewe una gari. Eh?
Yaani hapa ujue nimejivurugwa na vitu vingi ujue.
Kipi ukiachana matokeo kipi?
Mtoto nimekuja naye sija.
Eh. Tena.
Hapa mtoto wangu wa kike.
Eh.
Sio kama nimemwacha sehemu.
Yamekuwa hayo. Eh?
Mwanangu mimi sijui nitaendaje. Mimi unajua nakaa mbali sana. Unajua hapa Chamazi.
Mimi sina kufahamu.
Nakaa Kibaha mimi.
Eh?
Nakaa Kibaha Sheli, nikishuka Kibaha Sheli napanda tena bodaboda naenda huko, yani
Nyumbani wanafikika.
sijui hapa nitatafuta hata lodge.
Simba wanatamba sana mitandaoni.
Leo.
Vibonzo ni vingi mno, haujapita.
Acha tuongee leo, ataongea kila kitu amalize lugha zote. Ila si wako juu kwa pointi moja tu bwana. Pointi moja ujue sio pointi ya kulingana nayo. Tutakutana tu, sisi ni people. Anayetamba mwacha tambe, lakini sisi ni people, tutakutana.
Mtakutana.
Da.
Eh? Godi. Godi unalala na mimi nalala, tufanye interview, lazima tumalize hii bwana. Godi.
Mwanangu niache nipumzike kidogo, nitafute nguvu kwenda nyumbani.
Eh? Nyumbani unafikika tu. Huyu Tabora kakufanya wewe hivi?
Mke wangu hapa anipigie tu simu, yani
Eh?
nitampigia.
Tabora anakufanya hivi? Eh?
Unajua kuna kufungwa na timu ndogo.
Umelala kwenye nyasi Godi. Kuna wadudu hapo.
Ile timu ndogo, yani
Godi hapo kuna wadudu.
ligi ya kibabe.
Eh? Watu wanashona eh? Eh?
Mwanangu endelea tu.
Godi.
Usiku mwema.
Watu wanashona.
Usiku mwema.
Hauwezi kuongea tena chochote. Hali ngumu.
Wewe acha Mangungu ana haki ya kusema ile siku hayuko sawa.
Eh?
Ile siku mwenyekiti kasema hayuko sawa.
Eh. Kumbe inakolea eh?
Inakuaga hivyo.
Inauma eh?
Mimi leo siko sawa.
Si mlikuwa mnawacheka wenzenu?
Haina mpira tu.
Yeah, nyinyi mlikuwa mnawacheka. Hayo ndo yanayokuta hayo.
Atu haya mambo ujue muda mrefu hayajanitokea mimi.
Alafu imagine mechi nyingine tena iwe hivyo.
Haiwezekani.
Si baada ya Azam mlisema hivyo hivyo.
Wachezaji wetu watarudi tu.
Leo hawakurudi. Eh?
Bado watarudi.
Eh? Pagumu.
Ropa gumu mwanangu.
Pagumu. Bwana pole sana.
Haina noma.
Njoo tumalize.